Kabisa.
Hongera kwanza kwa kuwa miongoni kutoka familia ambayo wameweka legacy kubwa haswa katika Jeshi la Kujenga Taifa, kwa sababu mzee ndiye ametoka na wazo kutokea kule Ghana mwaka 1957.
Msafara wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa nchini Zambia ndio hivyo unaondoka uwanja.
Pengine kwa upande wako unamzungumziaje mzee Kawawa?
Alikuwa mzee ambaye ni mzalendo, mchapakazi, na alikuwa akitufundisha kwamba siku zote kazi ndo msingi wa maendeleo, na alitupeleka jeshini.
Christian Bella, tuendelee na burudani.
Yeye hakutoa tu wazo akaishia kutoa wazo, lakini alifanya kwa vitendo. Kwa hiyo sisi kwetu karibu wote tulipitia mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria ili kutujenga kimaadili, kutujenga kikazi, kizalendo, ili tuweze kulitumikia taifa letu kwa heshima zote.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, gari yako iko tayari. Mheshimiwa Mabula. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Makongoro.
Okay. Sawa, kizazi cha leo hawamfahamu mzee Rashid Mfaume Kawawa. Tunawaambiaje ili waweze kufahamu mzee huyu, maana ameweka legacy kubwa haswa katika Jeshi la Kujenga Taifa. Historia inatuambiaje kuhusiana na yeye kwa ufupi tu?
Kwa ufupi, yeye alikuwa makamu wa pili wa rais baada ya muungano na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini amekuwepo katika serikali kwa miaka mingi tangu uhuru, na yeye pia alishiriki katika kupigania uhuru kupitia vyama vya wafanyakazi, lakini pia amekuwa kwenye Chama cha Mapinduzi kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na baadaye alistaafu akiwa makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, asante sana kwa kushiriki pamoja nasi.
Kwa hiyo kwa nafasi hizo amekuwa kwenye siasa muda mwingi wa maisha yake amekuwa kwenye siasa, lakini alikuwa anapenda sana watu wa chini.
Tumeona watoto wengi wa viongozi wamekuwa wakijihusisha na masuala ya siasa, lakini kwa upande wako Zamaradi, hatukuona kwamba ukijikita huko, umejikita na mambo mengine tu,
Mimi ni mwandishi wa habari. Niko kwenye fani ya uandishi wa habari kwa miaka zaidi ya 30, lakini ninaifurahia hiyo. Sisi kwetu tumezaliwa wengi. Katika kuzaliwa kwetu wako wanasiasa, yuko kakaangu mbunge, kwa hiyo tunao wanasiasa. Lakini pia tuko sisi hapa, tuko serikalini, wengine wako wafanyabiashara, tuna daktari, tuna walimu, tuna kila mtu kwenye kila sekta. Kwa hiyo hatuwezekani watoto wote tukaingia kwenye siasa. Kwa hiyo siasa na yenyewe ni wito. Kwa hiyo waliopata wito wa kuingia kwenye siasa wameingia, lakini sisi wengine tunaitumikia taifa kupitia
Asante sana Afande Mwakibolo kwa kujumuika pamoja nasi.
njia zingine.
njia nyingine na maeneo mengine, ili mradi yote
Asante sana Luteni Jenerali Mwakibolo mstaafu kwa kujumuika pamoja nasi.
tunalijenga taifa letu.
Pengine unaizungumziaje sasa hii siku ya leo ambayo pia mzee ameweka legacy yake?
Siku ya leo ninafurahi sana kwamba JKT inafikisha miaka 60 ikiwa na maendeleo makubwa sana. JKT ya leo sio hata ya miaka 33 iliyopita wakati mimi nikiwa JKT. JKT ya leo iko kisasa zaidi, ina miradi mikubwa zaidi ya kuwafundisha zaidi wa vijana wetu ambao wanaenda. Vijana wetu wakifika huko wanafundishwa sio tu uzalendo, lakini uchapakazi kwa vitendo na kisasa zaidi. Maana sisi pia tulifanya kazi na tulifundishwa hizo kazi, tulilima, tulijenga, lakini hawa wa sasa hivi wanafanya kijasiriamali zaidi. Kwa hiyo ukikuta mtoto au kijana amepita jeshini, atakuwa na ujuzi zaidi ya yule ambaye hakupita. Kwa nini? Kwa sababu ya mafunzo mazuri yanayotolewa. Ninafurahi kwamba miaka 60 inaadhimishwa, lakini JKT iko kwenye level nyingine kabisa.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, Wizara ya Mambo ya Nje.
Okay. Mwisho wito wako ni upi sasa?
Wito wangu mimi ni kwa wazazi wenzangu, na wasihi kwamba wakubali kupeleka watoto wao wanapochaguliwa kwenda kwenye JKT.
Asante sana Jenerali Venance Salvatore Mabeyo, CDF mstaafu. Asante sana.
Kuna vitisho vingi vinatolewa, lakini nachosema kwamba JKT ni sehemu pekee ambayo watoto wanafundishwa vile ambavyo sisi wazazi nyumbani hatuwezi kuwafundisha. Kikubwa wanafundishwa ukakamavu, uchapakazi, maadili, kuipenda nchi yao, uzalendo, lakini kubwa zaidi na ujasiriamali sasa hivi unafundishwa huko.
Maafisa jenerali kutoka makao makuu ya jeshi, tafadhali karibuni, usafiri wenu uko tayari. Maafisa jenerali kutoka makao makuu ya jeshi.
Kwa hiyo mimi nawasihi tu wazazi wenzangu, pelekeni Pelekeni JKT, hiyo miezi mitatu ni michache. Sisi miaka yetu tulikuwa tunakaa mwaka mzima. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwa Watanzania wenzangu, hasa wazazi.
Asante sana.
Vijana pia wakubali kwenda, na kwa kweli hakuna mtu aliyepita jeshini akatoka akajutia. Kwa hiyo msiogope, nendeni kule, kuna mambo ambayo mtafundishwa, hamtoweza kufundishwa sehemu nyingine yoyote zaidi ya huko. Asante sana.
Asante sana mama. Na mtazamaji wa Wasafi Media, huyo ni mtoto wa hayati Rashid Mfaume Kawawa, anajulikana kwa jina la Zamaradi Kawawa, naye ni miongoni mwa watu ambao wamepitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 1990 mpaka mwaka 1991. Amezungumza hapa kuhusiana na mzee wake hayati Rashid Mfaume Kawawa ambaye aliwahi kuwa makamu wa rais wa serikali ya awamu ya kwanza ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amezungumza kuhusiana na mzee huyo namna ambavyo alivyokuja na wazo kutokea kule nchini Ghana katika sherehe za uhuru za nchini Ghana mwaka 1957, na mzee Kawawa alikuja na wazo hilo hapa nchini kwetu Tanzania, na ndipo lipoanza kufanyiwa kazi, na mwisho wa siku leo tunasherekea miaka 60 toka kuanzishwa kwa jeshi hilo mwaka 1963.